Watu wangu, karibuni sana guys. We nimekuja ni udaku time. Kuna huyu mwanaume ako hapa na huyu msichana. Hey, mapenzi jamani. Oh, mapenzi, mapenzi. Hey. Ai jamani, hakuna kitu tamu kama mapenzi kwa hii dunia. Love. Hey. So guys, we. But unajua tena ukiheartbreakiwa venye kuna kuanga. So huyu mwanaume na huyu msichana, they have been lovers, yani wamekuwa wapenzi mpaka yani wamekuwa kwa church na venye walipendana, si unajua tu watu wakipendana wenye hawataki kamwiste wanasema tufanye nini, we have to arrange the wedding na kila kitu yani wanatoa zile pesa, watu wanaenda wanapeleka mahari na siku ya harusi ndio hiyo huwa inasetiwa. So kasichana kashapelekewa mahari, Ashapelekewa mahari na Amos. Huyu msichana anaitwa Chepkoech, Chepkoech ya. Ashapelekewa mahari. Siku ya wedding ndio hiyo imekuwa wameseti. But huyu msichana akageuka, imagine, before one day, before one day, yani aseme yes I do, yes I do. So Amos amehojiwa akasema kuwa huyu msichana alimwambia kuwa yeye ni mdogo sana and for now yani anafeel yani yeye hataki kuolewa. That is the excuse yenye alipeana. Yeye ni mdogo na now hafikirii ama hatarajii ama hataki kuolewa cause ni mdogo sana. The lady, she's just 23 years. But kitu yenye najiuliza, why akagoja mpaka huu Amos aende apeleke ruracio dowry kwao, na alikuwa anajua tu vizuri hata ako mdogo, ama yani hata unaweza shindwa, hakuwa yani in her mind hakuwa ameamua. But kitu ingine nafikiria, huu msichana pia alifanya vizuri sana, maybe kuna zile red flag aliangalia akaona na akasema hapana, it can't happen. Instead ya aingie tena waanze process ya kufanya divorce and whatever, akaona hapana, heri tu aicancel. We jamani, lakini acheni niwaambie, he, huyo mwanaume ile heartbreak amepata, yani nilikuwa tunamwangalia tu hivi akiongea, yani mpaka tunamhurumia. Ai, huo jamaa hey, imagine kama umebakisha tu siku moja, one day, alafu mtu ana cancel harusi, ana cancel. Ushalipa watu wa kupika, ushalipa kila kitu yani. Unajua wedding yani ni gharama, ni gharama, lazima utoe pesa. Ushaenda ushamtolea mahari na hakusema that time, mbona anasema saa hizi? So it's very very sad. But mimi kwangu nasema this guy heli hivyo, cause mwanaume unaona ile time ataheal tu, ile time atakuja aheal hiyo heartbreak, cause nakwambia hiyo ni heartbreak, hata anaweza chukua hata miaka 5. Ai, hiyo ni mbaya. But ile time ataheal tu hivi, Mungu atampatia msichana mzuri, atampatia msichana mzuri kabisa. Cause this guy have gone through a lot. Acheni niwaambie, it's a lot, cause imagine mtu ana cancel wedding. Eh? Mshafanya plan, mshaenda kupeleka mahali, Mumejitayarisha kila kitu. Yaani watu wa kanisa, kwanza acha nikwambie hakuna kitu heartbreaking kama watu watasema nini. Guy, hiyo ndio inakuanga soso, watu watasema nini? Eh? Bona alafu tena anajiuliza kwani mimi niko na nini? What do I have? Mm? Mbona akanifanyia hivi? Is that I'm not handsome enough? Mbona ameona mi siwezi mtakeia care? Yani ile maswali huo mwanaume anajiuliza, ni maswali mengi, acheni niwaambie, ni maswali mengi. But huyu msichana for sure, on one side naona amefanya vizuri cause at least ame cancel wedding before ifanyike, cause maybe tuseme maybe angeolewa, maybe wakae for sometimes. Unajua kuna wale watu Like niwahi sikia kesi za watu wengi wakisema mi niliolewa, hata tulienda honeymoon, hatukuenjoy na tukarudi nyumbani na ikakuwa hivyo na divorce ikafanyika. Unaona? 'Cause maybe hao watu wanakuwa wanajiforce, unaona? Mtu anajua tu ukweli, unaona, sitaki, roho inakataa, but tu anaingia, unaona? 'Cause yani hataki kukasirisha ule mtu, anasema tu acha nifanye. So I think this girl, huyu msichana amefanya vizuri sana to cancel the wedding, but on the other side pia alikosea sana. Alikosea sana 'cause heartbreak yenye amepea huo mwanaume, ai, si dogo, si kidogo hata kidogo. And acheni niwaambie hakuna kitu pain kama mzazi wa, yani mzazi akiona mtoto wake akiendea through that period of time, very very painful. Hey, guys, it's painful. Unaona mtoto wako kweli alikuwa anataka kuoa, ndio huyo. Nimeona mama huo kijana akiongea, mama ya Amos, akasema kuwa yeye hata saizi huyu msichana hata akakuja aseme pole ama ikakuwa aje, maybe because amekuwa advised na watu. Unajua sometimes watu wanakuwa advised. Yani una cancel. Huo mama yake amesema mimi hata akikuja saizi siwezi mkubali, haizi mkubali. And I'm happy because pia huyu mwanaume Amos amesema kuwa yani yeye asha roho safi tu amemwacha, let her go. But akisema hivyo guys, ile uchungu iko na huo mwanaume, yani nakwambia ni uchungu. Hey, amesema let her go. Mi namuombea tu mazuri, aende apate tu mtu mzuri, mtu atakaa naye, mtu ataenjoy maisha. Hivyo tu ndio amesema. Amesema yeye yani hakuna kitu kingine anataka, it's just that amemwishia tu mambo mazuri. But the pain in that man, yani unamwangalia tu hivi akiongea, Yani unafeel tu kumwaga machozi. Na wanaume acheni niwaambie ni wao kuwa strong, because kama ni mwanamke amefanyiwa hivyo, ai jamani, angekuwa amelia machozi yote. But men are strong. Maybe hata akikuja hapo maybe alikuwa analia, cause hata ukimwangalia, hebu angalieni hii picha venye anakaa. Yani anakaa tu kuhurumiwa, kuhurumiwa. We but si poa. Wasichana, kama unajua hutaweza kitu, it's good to say mapema. Usifanye mtu akafanya mambo yake, akafanya mipango yake, akainvest na wewe, akakuintroduce kwa watu, aka waste time yake akikupeleka kwa mama yake. By the way, acheni niwaambie, hakuna kitu. Ukiona mtu anakupeleka kwa mama yake, watu wengine wanakuanga wamemean. Huyo mwanaume alikuwa amemean kila kitu, but huyo msichana akamfanyia hivyo. Hata kama ako 23, 23 si ati ni mdogo, ha? Mtu mdogo ni wa 18 years, na ndio government ya Kenya inasema mtu mwenye ako 18 hakuna shida, anaweza olewa. But huyo msichana, we, hiyo heartbreak jamani, guy. Hey, hey, watu hupewa heartbreak, hata sisi tumepatana nazo, but hii ya huyu, ai, inakwambia ni mbaya, ni mbaya, cause huyu mwanaume saizi mahali amekaa, najua tu anajiuliza alimfanyia nini? Alimfanyia nini? So guys, we, hey. By the way, acheni tuendange na walk with the truth kwa roho yako. Usifanye kitu like, yani, si poa kufanya kitu ufurahishe mtu, na on the other side si poa ufanye kitu ukuwe unafanya kitu yani unafinyilia mtu, kwa sababu mwanamke amefinyilia huo mwanaume. Unajua huo mwanaume lazima ametoa mahari, kwa sababu hakuna wedding itasetiwa kama mtu hajaenda kwa kina msichana, unaona? So lazima ametoa mahari, lazima ametoa kitu. So it's kind of very very sad, but God is there. He will heal. Hata sisi tumeheartbreakiwa mara mingi na tunaamkanga na mtu anaoga na anarudi soko. So atarudi tu, but it's sad. It's sad. So guys, mimi nawaacha kwa herini. Have a nice time. Kindly subscribe to my channel, share my video, like and comment. Na kama maybe you have kitu naweza sema, your views, just comment below na we'll see vyenye kutaenda. So nawapenda sana, kuwe na wakati mwema. Bye bye. Much love. Take care.